Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Askofu Mkuu Jude Tadei, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu, waheshimiwa mabate, mapadri, watawa wa kike na wa kiume, nanyi ndugu zangu, Mungu ni mwema kila wakati. Tunapomshukuru Mungu kwa mwaka huu ambao umezinduliwa Mtakatifu Yosefu, tunaendelea kuonja neema na baraka ambazo Mungu anaziachia katika kanisa lake. Nipo hapa kuendelea kuwahimiza na kuwakumbusha juu ya warsha ya walei wote kuanzia miaka 18, kuanzia ngazi ya jumuiya. Tumekuwa tukisikia matangazo kwamba tungependa tuweze kupata wawakilishi kuanzia 10 kwa baba, 10 kwa mama, na nia na lengo ni kuimarisha imani kuanzia ngazi ya familia. Kwa hiyo niendelee kuwasihi wale ambao bado hawajajiandikisha na wale ambao bado hawajapata taarifa hii, basi kuendelea kuwakumbusha wenzetu kwamba kanisa linaachia fursa mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha imani yetu Katoliki. Na mada za siku hiyo ni tatu. Mada ya kwanza ni juu ya sakramenti katika kanisa, na mada ya pili ni juu ya utume wa walei, na mada ya tatu inahusu fursa za kiuchumi, sababu binadamu ni mwili na roho. Hivyo niendelee kualika wote, tuendelee kuhamasishana kuanzia ngazi za jumuiya kujiandikisha, na tarehe 6 mwezi wa pili basi tutakuwa pale uwanja wa Uhuru. Tutaanza na ibada ya misa takatifu tukimshukuru Mungu kwa neema na baraka mbalimbali, na baada ya hapo tutakuwa na viburudisho mbalimbali kwa maana ya nyimbo za wanakwaya, lakini baada ya hapo tutaendelea na mada zetu. Basi katika pakeji hiyo ambayo tumesema utachangia mchango kidogo tu wa shilingi 10,000 kwa ajili ya kukuwezesha wewe kupata mahitaji yako hapo ya kimwili, lakini pia ya kiroho, haya ambayo tutafundishwa siku hiyo. Niendelee kuwakaribisha na kualika wote, na kwa nafasi kuwakaribisha mapadri wote. Mapadri hamchangii, nyie mtakuja tu muweze kuona makuu ya Mungu haya. Basi kwa haya niendelee kuwashukuru na Mungu awabariki sana. Basi pia mwenyekiti wetu wa UWAKA anakuja kwa ajili ya taarifa nzuri kabisa kwa ajili ya maendeleo ya kituo chetu hiki cha hija cha Pugu. Karibu baba.
Mhashamu Baba Askofu Yuda Thadei Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa sana maabate na praiori, waheshimiwa mapadre wote, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa viongozi wa kamati tendaji ya halmashauri walei jimbo, waheshimiwa waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Awali ya yote, tunaomba kumshukuru Mungu kwa kutukirimia tena uhai kushiriki tena misa ya wafiadini mwaka huu wa 2021. Mhashamu Baba Askofu, naomba kutoa shukrani kwako na kwa maparoko wote na waamini wote kwa namna mlivyojitoa kuhakikisha kwamba kazi hii ya shedi imefika hapa ilipo na watu wanaweza kukaa kidogo kwa utulivu. Ingawaje mara ya kwanza tulifikiria kwamba hapa ni pa 500, lakini leo inaonekana ni ndogo. Na hii ilikuwa tulitengeneza hivi kadiri ya watu waliokuwa wanashiriki hija, lakini sasa hivi watu wamepata mwamko zaidi, kwa hiyo watu wengi zaidi wameongezeka na wamevutwa zaidi. Lazima tutafute njia za namna ya kufanya. Nilimshukuru Baba Askofu Mkuu, na naomba niweke wazi kabisa kwamba kazi yote, sehemu ya kazi iliyofanyika hapa kwenye shed imebebwa na ofisi ya jimbo. Naomba kumshukuru sana Baba Askofu Mkuu. Michango iliyotoka kwetu sisi waamini sio zaidi ya milioni 600, lakini Baba Askofu Mkuu ameingiza pesa hapa zaidi ya bilioni 1 na milioni 500. Sasa ukumbi umeonekana ni mdogo, tunatafakari namna ya kufanya. Tunaangalia pale nyuma pale tunanyanyua kidogo, na upande huu tunajenga podium upande huu na upande huu, tuweke shed tuweze kupanga watu kuanzia hapa mpaka juu, tutengeneze podium ambao watu wote wataweza kukaa wafuate ibada, na huku upande huu vile vile tutajitahidi tujenge podium huku vile vile, na pale juu tuweke kusudi watu wote waweze kukaa pamoja wafuate ibada kwa utulivu zaidi. Ili kuweza kufanya shughuli hizi zifanikiwe, Baba Askofu ametuambia sasa, baada ya kumaliza hapa, haya mambo mengine msije tena ofisini kwangu. Amesema kabisa tusijaribu tena kurudi kwake. Kwa hiyo amerudisha mambo yote kwetu sisi walei. Sisi kwa niaba ya walei tunaomba nguvu yenu, mababa paroko, mtusaidie. Tunarudi kwenu kuombaomba, lakini mtusaidie tuweze kufanya mahali hapa kupawe pazuri zaidi. Sasa tuna vitu tulivyofanya mwaka jana, tulitoa kadi, lakini tunaelewa hali ilikuwa mbaya sana ya COVID. Kwa hiyo tuliweza kupata shilingi milioni 69 tu kwa kadi zote zilizotolewa. Kwa hiyo tunaomba wale walio na kadi bado waturudishie tuweze kuendelea na kazi ya ujenzi wa vitu tulivyovisema. Ya pili, tuna sanamu ya Mtakatifu Yosefu. Tulizindua kabla ya mwaka Mtakatifu Yosefu haujatangazwa, lakini sisi tukawa mara zote kila saa tukiwa tunamkuta Baba Mwadhama anasema Mtakatifu Yosefu amesahaulika sana, amesahaulika sana, kila saa akawa anasema. Kwa hiyo sisi tukafikiri ni kipindi cha kumfanya Mtakatifu Yosefu ajulikane kwa wanajimbo wote. Kwa hiyo tumemtayarishia groto pale, tukasema kabla hajaingia kwenye ile groto azunguke kwenye parokia zote, kwa sababu ndio msimamizi wake, alafu tumuingize pale tarehe 1 mwezi wa 5. Sasa tulipozindua pale Msimbazi ilikuwa sanamu moja, watu wakatucheka sana. Asema nyie sanamu hii mnafanya hadithi ya Abunuwasi hii, mnafikiri mtaweza kuzungusha sanamu moja katika mwaka, hata mwaka mzima utamaliza parokia. Kwa hiyo tuna sanamu 7 zinazotembea kwenye dekania. Sasa hivi tunayo dekania Ukonga ina sanamu moja, dekania Segerea ina sanamu moja, dekania ya Makuburi ina sanamu moja, dekania ya Gaspari ina sanamu moja, dekania ya Mtakatifu Yosefu ina sanamu moja, na dekania ya Mbagala ina sanamu moja, na Mbezi Luis ina sanamu moja. Tumenunua na nyingine tumeazima. Tunashukuru maparoko wa parokia Mtakatifu Yosefu, parokia ya Gaspar de Buffalo, Mbezi Beach, UWAKA, parokia.
Kwa kila kigango, kwa kila parokia kwa utaratibu na kufanya sala jinsi tulivyoelekezwa. Kwa hiyo tunawaombeni yale matoleo vile vile yaje kusudi tuweze kufanya hizi kazi ziko hapa. Mwaka kesho tukija hapa tukute kuna badiliko lolote, tukute mabadiliko ambayo yatatusaidia sisi kukaa vyema hapa. Kitu kingine ambacho tutafanya, tumetengeneza bahasha. Hizi bahasha ni za mzunguko wa sanamu ya Mtakatifu Yosefu. Mtu yoyote anayekutwa, aliye na mapendo na kituo hiki, anachukua bahasha, anaandika jina lake, anafunga vizuri, alafu anaituma anatuma benki au tutazikusanya tarehe 19 mwezi wa 3. Kwa hiyo tunaomba bahasha tunazo hapa, tuwape wenye viti wote walio hapa wa dekania waende nazo, alafu wawape watu wenye mapenzi mema watoe chochote walicho nacho kwa ajili ya kuendeleza kituo chetu cha hija kuu. Baada ya kusema hivyo, basi leo tunakuomba vile vile Baba Askofu Mkuu utubarikie groto la Mtakatifu Yosefu. Hili groto la Mtakatifu Yosefu ni zawadi ya wanaume wa Katoliki wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo kwa utume wake katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tutamkabidhi rasmi, lakini leo linabarikiwa tu. Kuna siku ambayo tutamkabidhi rasmi na kila mtu atashuhudia. Kwa hiyo Baba, tunaomba utufanyie kazi hiyo baada ya haya yote. Nawashukuru wote, nishukuru na kazi zote tulizofanya hapa. Tulikuwa tunaenda sambamba na mkurugenzi wa walei na mwenyekiti wa halmashauri walei na wale waliochaguliwa, msimamizi wa miradi na wengine wametusaidia sana tukafika hapa. Naomba tuwashukuru sana na Mungu aendelee kutulinda tuweze kukamilisha kazi yake kwa uaminifu zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo. Matangazo kwa haraka haraka, mapadri, maparoko wote tunaomba turudishe zile takwimu, siku zimeisha. Takwimu ni za lazima, ikiwa ni agizo la maelekezo la kiongozi wetu mkuu duniani. Pili, wiki ijayo Jumamosi tarehe 30 pale parokiani Msimbazi saa 3:30 asubuhi, Baba Askofu Mkuu anatualika sote kwa misa ya siku ya watawa saa 3:30 asubuhi parokiani Msimbazi, Jumamosi wiki ijayo. Mara baada ya sala ya mwisho, wakati maandamano yanatoka, tukifika pale mbele kuna groto mpya ambayo itazinduliwa na Baba Askofu Mkuu. Kumbe zoezi hilo litafanyika mara baada ya misa, na misa ikishaisha kabisa, pale juu kama kawaida tutakuwa na ibada pamoja na onesho la nakala halisi ya sanda ya Yesu. Ndugu zetu wa Benediktini pamoja na Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa pamoja basi wanatualika mapadri, watawa pamoja na Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya mazungumzo ya namna gani ya kuendeleza kituo chetu cha Hija Pugu. Kumbe mapadri, watawa pamoja na Askofu Mkuu na Baba Mabate, viongozi wale watano wa halmashauri ya walei jimbo pamoja na viongozi watano wa vyama vikubwa vya kitume vile vinne wanavifahamu, basi mnakaribishwa pale kwa ajili ya mazungumzo hayo pamoja na kuchangia. Tumsifu Yesu Kristo. Nimkaribishe Baba Askofu Mkuu kwa neno